Duniani ambapo ni vita inayoendelea kwa kasi kwelikweli kati ya Marekani, Israeli dhidi ya Irani, Mashariki ya Kati, huko ambako kila siku kuna taarifa mpya. Sasa miongoni mwa taarifa ambayo wikendi hii ilikuwepo ni kauli ya kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 ambaye amesema vifo na mateso yanayosababishwa na vita Mashariki ya Kati ni janga kubwa la kibinadamu duniani. Kiongozi huyo wa kidini amesema hayo huku akiendeleza wito wa kutaka vita hivyo visitishwe mara moja. Wakati vita vya Israeli na Marekani dhidi ya Irani vikiingia wiki yake ya nne, Papa huyo wa kwanza kutoka Marekani amesema anafuatilia kwa hofu kubwa hali ya Mashariki ya Kati na maeneo mengine yanayokumbwa na vita. Kimnukuu anasema, ninaendelea kufuatilia kwa masikitiko makubwa hali iliyo Mashariki ya Kati na pia katika maeneo mengine ya dunia yanayokumbwa na vurugu. Hatuwezi kukaa kimya wakati watu wengi wasiokuwa na hatia ambao ni waathirika wa vita wakiumia. Miongoni mwa nukuu zake ambazo amezitoa. Lakini mapigano yanaendelea, na wikendi hii nimeona waziri mkuu wa Israel akiomba msaada duniani kwamba jamani, saidiane kuiangamiza Irani.
NETANYAHU Anasema niliwaambia jamani, Irani hao wana makombora masafa marefu.
Sema
Unaona sasa wamejaribu kukipiga kisiwa cha Diego Garcia kilomita 4000 na mabomu yamefika. Kwa hiyo msipojiangalia Iran inaweza kaipiga Paris, German, Uswizi, kote anaweza kapiga
Irani mara ya kwanza walisema na makombora yanayofika kilomita ngapi? 2000 tu.
kilomita 2000.
Kule walikopiga juzi ni kilomita 4000 na wenyewe kwenye taarifa zao wanasema sisi hatuna hayo makombora, hatujui ni nani aliyefanya hivi.
Kilomita 4000 kabisa mtena.
Tumeingia siku wiki kama wiki ya tatu sasa.
Wiki ya tatu tunaelekea 4.
Wakati tunazungumza kuhusiana na hilo, Jumamosi ni kama ilikuwa siku mbaya sana kwa Israeli, na amekiri hilo NETANYAHU mwenyewe wakati anatembelea lile eneo la Dimona nadhani baada ya yale mashambulizi ya kituo cha nyuklia, ambapo Irani nimeona taarifa yao jana wanasema tulishasema msiweke vituo vya nyuklia kwenye makazi ya watu, imesababisha mauaji yasiyo na hatia.
Dimona, yes.
Kile kituo kipo katikati ya makazi ya watu. Iran anasema hairuhusiwi, kwa hiyo nyie ndio mmesababisha mauaji. Semeka kituo cha nyuklia katikati ya makazi ya watu.
Kabisa, na imekuwa ni taarifa kubwa sana kwenye wiki hii. Mashambulizi yameendelea miongoni mwa Irani na nchi ya Israeli pamoja na washirika wa Marekani. Wakati hayo yanatokea, Mtei, kumbuka Trump aliipa Irani masaa 48 kuweza kufungua mlango bahari wa Hormuz ili kuhakikisha kwamba gesi na nishati ya mafuta inapita, kuweza kuhakikisha kwamba dunia inaondokana na janga la kupanda kwa gharama za maisha moja, lakini zaidi sana ukosefu wa nishati ambao umekuwa ukisumbua nchi nyingi duniani. Kwa hiyo Trump alipeleka onyo lingine kwa Irani kuweza kuipa masaa 48. Kama wasipofungua basi ataenda kuzipiga, anasema aenda kupiga moyo au uti wa mgongo uchumi wa Irani ambao ni mafuta pamoja na mifumo yao ya gesi. Unakumbuka wiki iliyopita Irani baada ya kupigwa kisiwa cha Kang, ambacho kisiwa ambacho kinasambaza zaidi ya 90% ya mafuta Iran, Irani akapiga vituo vya Qatar na Saudia. Sasa Trump jana ameipa Irani masaa 48. Lakini kipindi Trump anaipa Irani masaa 48, Irani vile vile wanarusha intercontinental ballistic missile zaidi ya kilomita 4000 kwenye kisiwa cha Uingereza ambacho kinaitwa Diego Garcia. Ilikuwa ni kama ujumbe. Sasa hoja msingi hapa ni kwamba walichokifanya Irani kurusha makombora ya kilomita 4000, kwa sababu lazima tufahamu kutoka Irani mpaka Israeli ni kilomita 2400. Kwa hiyo mabomu ambayo yanapigwa yanatoka Israel kwa mfano yanaenda Irani. Of course kwa Israeli wao na Marekani wamekuwa wakitumia kambi za kijeshi. Lakini makombora ambayo yamekuwa yakitoka Irani mpaka Israel, kuna miji ambayo inapigwa si Dimona, si Haifa, ni kilomita 2400. Sasa kisiwa cha Diego Garcia kumbuka kipo kilomita 4000 katika bahari ya Hindi. Mabomu intercontinental ambazo zimepigwa ni hizo hizo mbili. Moja haikufikia target, nyingine Ilifanyiwa interception, ilidunguliwa. Sasa Irani hapa alikuwa anatuma ujumbe. Yaani tafsiri ya haya makombora mawili ni kwamba Irani alikuwa anatuma nini? Anatuma ujumbe kwamba zile silaha ambazo nilikuwa nasema kwamba nazo dunia ambayo haijaweza kuzishuhudia, hii ndio maana yake. Alikuwa hana nia ya kuipiga kile kisiwa kwa sababu kile kisiwa, kumbuka, Marekani ameomba aweze kutumia kile kisiwa kwa ajili ya kutekeleza mbinu zake za kimkakati. Kwa hiyo baada ya Uingereza kukubali, Sir Keir Starmer kukubali kuwakubalia Marekani, Irani akawaambia Uingereza kwamba mnachokifanya mnahatarisha usalama wa raia wenu wa Uingereza. Kwa kitendo cha kupiga haya makombora ni kwamba alikuwa anatuma ujumbe kwamba mimi kama naweza kupiga kilomita 4000, maana naweza nikaipiga Paris. Naweza nikaipiga Uingereza. Naweza nikaipiga Geneva. Hii ndio maana yake. Sasa mtei, tujiulize kitu kimoja. Trump ametoa masaa 48
Ambayo kwa mujibu wa taarifa niliyoiona baadaye usiku jana ya IRGC, wenyewe wanasema Trump akifanya alichopanga kufanya baada ya saa 48 watafunga kabisa, sio kufunga kwa muda, watafunga kabisa Hormuz.
Mlango bahari wa Hormuz.
Watafunga.
Na kinachotokea Hormuz ni cha kimkakati kidogo. Unajua sasa hivi meli za Hormuz ili ziweze kupita unahitaji kulipa sarafu ya yuan. Yaani uweze kupita kule mlango bahari wa Hormuz unahitaji meli zako za nchi, si Pakistani, si Uingereza, ili upite pale unalipa sarafu ya yuan. Unafahamu kwamba mfumo wa kimataifa huu umetengenezwa kuna dhana ambayo inaitwa Petrodollar Agreement. Mwaka 1973 Henry Kissinger na King Abdullah kuifanya sarafu ya dola Marekani kuifungamanisha na uchumi wa mafuta. Sasa anachokifanya Irani kama vile alivyosema Mojtaba Khamenei kwamba hii vita tunaenda kubadilisha mustakabali wa ulimwengu. Maana ni kwamba sasa hebu fikiria asilimia 25 ya mafuta ambayo yanapita pale yote yauzwe kwa mfumo wa yuan. Maana ni kwamba ile sasa ile tunasema ile himaya, ile misingi ya Marekani inaenda kutikiswa. Lakini vile vile katika hichi ambacho anachofanya Irani kuyauza watu meli ambazo zinapita pale zitumie yuan, maana ni kwamba inatufikisha vile vile kwamba Marekani ameenda Irani kwa ajili ya kulinda mfumo wake wa kimataifa. Yaani sasa hapa malengo, swali lako la msingi ambalo umeuliza kila siku, malengo sasa inaanza kujionyesha wazi kwamba Israeli yeye, nimemsikia nani juzi Netanyahu anasema kwamba lengo lao sasa hivi ni kuondoa kabisa mfumo wa Maayatola, kuharibu kabisa hizo intercontinental ballistic missiles, lakini zaidi sana kuharibu uzalishaji na kuharibu kituo cha Fordo na Natanz na Isfahan. Hayo ndio malengo ya Israeli katika Iran. Lakini hichi ambacho anachofanya sasa hivi Irani kutaka meli zitoe sarafu ya yuan, maana ni kwamba Marekani lengo lake la msingi ni kwenda kulinda maslahi yake ya nini? Ya kiuchumi. Kwa hapo kuna malengo haya mawili katika nchi moja.
Mawili.
Kwa sababu Marekani, moja ya sifa ya Marekani kuwa taifa kubwa, lazima tufahamu kwamba ni kufunganishwa kati ya dola Marekani na nishati ya mafuta. Na mkataba unaitwa ni Petrodollar Agreement mwaka 1973. Henry Kissinger alikuwa waziri wa mambo ya nje na King Abdullah kwamba Saudi Arabia wewe tutakupa ulinzi, lakini hakikisha mafuta hayo yatauzwa kwa sarafu yetu ya dola. Kwa hiyo ikafanya dunia nzima kutafuta dola Marekani kuweza kununua nini? Kununua mafuta. Sasa unaposema leo hii asilimia 25 ya mafuta yote duniani yauzwe kwa yuan, maana ni kwamba unaiambia dunia kwamba kule walipo tafuteni sarafu ya yuan. Sawa, eh? Ili mpate nini? Mpate nishati ya mafuta. Kama alivyosema yule Professor Young kwamba hii vita Trump ataanzisha vita, alitabiri Trump atashinda urais kwa mara ya pili. Kwa maana kwamba atakuwa rais wa 45 na rais wa 47. Lakini Trump ataanzisha vita dhidi ya Iran. Lakini Trump atashindwa vita, lakini hii vita itaenda kubadilisha international system. Lakini swali la pili mjomba, tujiulize kitu kimoja. Kwa nini Trump ameshinda kwenye kipindi chake cha pili? Hii ni muhimu sana kwenye uchambuzi. Kwa sababu Trump kwenye uchaguzi, kumbuka, alikuwa anashindana na Kamala. Of course Biden baadaye alijiuzulu, Kamala akachukua urais. Kwa nini Wayahudi wamerobu ili Trump aweze kushinda? Hiki ambacho anachokifanya Trump kuivamia Irani asingeweza kufanya rais mwingine yoyote zaidi ya Trump. Yaani maamuzi ambayo anachukua Trump kuivamia Iran asingefanya kiongozi mwingine yoyote zaidi ya nani?
Ya Trump.
Trump.
Kwa Trump vile vile kwa Wayahudi kwao ni turufu. Kwa sababu unajua kuna uongozi sio kila maamuzi anaweza kufanya kiongozi yoyote. Lazima tukubali.